Umesikia mimi natoa video ndo watupe father.
Ah ah. Miona umesikia?
Jiongelele.
Oh, okay.
Ehe.
Sasa mimi bado sijakuwa father.
Jiongelele.
Mhm.
Okay.
So nyinyi ambao mmekuwa fathers,
Mhm.
Yeah.
nataka kuwaambia kwamba Good Father's Day.
Yeah.
Mhm.
Yeah.
Tunashukuru, tunawapenda sana.
Mhm.
Nyinyi ndio baba zetu.
Yeah.
Asante, asante.
Nasema kwamba the role of a father katika maisha ya kila mtu ama kila
Yeah.
Mhm.
mtoto
Yeah.
Mhm.
inakuanga ni nafasi ambayo hakuna mtu anaweza akaijaza. Hakuna baba tu mtu anasema ya kwamba hadi kama vile ambavyo wanasemanga mtu akona mama mmoja. Yaani kuna ule baba tu mmoja ambaye ndio mzazi wako, na huyo akikuwa katika maisha yako, kwa kweli maisha yanakuwa mazuri.
Mhm. Mhm.
Ukipata kijana ambaye ama mtoto ambaye amekuwa bila nafasi ya baba katika maisha yake, kwa kweli kuna kuanga na doa fulani ambayo inakuanga hapo, yeah.
Mhm. Yes. Mhm.
Pia mi ningependa kuchukua fursa hii moja kwa moja kutuma salamu kwa babangu mzazi
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
ambaye ni Mzee Mataza Mrabu akiwa maeneo ya Samburu.
Mhm.
Nataka kumtakia siku ya wazazi ama Happy Father's Day kutoka kwangu Mwalimu Nabongo.
Mhm. Yes. Mi mwenyewe pia vile vile pia mimi leo nimepigia mzee pale, kama baba tu kukuwa baba anashtuka. Anashtuka, but inafurahisha sana, tunajua the role of the father in the society, katika uongozi, katika makanisa na katika nyanja mbalimbali vile vile.
Yeah.
Na imekuwa wiki tu ya huzuni pale, tukiona mmoja wa baba ya wanaume katika Kenya yetu wakilia, wakisikitika, akiwa katika vyombo vya habari mbalimbali, wengine akitumika kupaza sauti na create awareness, wengine kama kawaida wanasiasa wakimtumia kwa manufaa zao tu.
Yeah, yeah, yeah.
Manufaa zao tu, but kama WinguLaSiasa, tunamtumia tu rambirambi zetu pale baba ya Albert Ojwang, Mr. Ojwang mwenyewe pale. Imekuwa ni wiki ngumu sana kwa Wakenya, imekuwa ni wiki ngumu kwa familia yao pale, kwa sababu kando tu na kupoteza kijana wao, kila siku wanaweza kupatana na habari mpya, kugundua kuwa kifo tu kuwa kifo rahisi, vile vile kilikuwa kifo kichungu cha mateso pale. Na maybe tu tukianzia hapo, tumefuatilia ile kesi mali imefikia, lakini nadhani Albert Ojwang ni baina tu ya vijana ambao kisa ambacho kilitokea na polisi hawakuweza kucover up, juu kama ingewezekana, kama maybe watu hawangejua, ingepita tu kama kifo chochote kile, kwa sababu tungeambiwa tu amejigonga kwa ukuta bila evidence, bila kitu chochote pale, ingepita kama vifo vingine pale.
Kweli. Ingepita hivyo hivyo kweli.
Nadhani tu Mungu mwenyewe alitaka hii sasa haipiti pale.
Yeah.
Yes. Na pia vile vile tutakuwa tunaangalia maybe asasi zetu za usalama. Vile vile aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kusema kuwa maskari wadogo pia tunajua polisi wanachukuanga orders and they're very disciplined kama kawaida, lakini akawa anawaambia maybe watafute mbinu wanaweza kubalance pale, ama maybe uamue tu wewe kama hutachukua order yenye haiendani na katiba, haiendani na the penal code, haiendani na the criminal act, uamue wewe decide pale. Tukianza na ndugu yangu Msifuraha pale, hii kisa kizima najua kina mambo mengi, kina mchangamko, kuna mchanganyo, kuna visa vingi pale, but tu kuangalia maybe asasi zetu za usalama, uhusiano wao na wananchi unasimama wapi, na maybe kwa sababu pia mimi nasema hatuna National Police Service nyingine, ni hii moja. So kivyovyote lazima tushirikiane, lazima pia tuweze kuishi kwa umoja pale, ndio pia sote tutafaidika, polisi wafaidike na sisi pia tufaidike kutokana na service kutoka kwa polisi pale.
Kisa chote hichi cha kupata kwa kifo cha Albert Ojwang, pia mimi nataka kusema kwamba ni jambo ambalo mimi nilipokea na kulipata kwa njia ya huzuni.
Mhm.
Nilihuzunika kuona ya kwamba idadi na namba ya jinsi ambavyo vijana ama Gen Z wanazidi kupatana na kifo kwa njia ambayo ni tatanishi sana.
Mhm.
Na ukiangalia njia ambayo kifo chake Albert akipokea ni njia ambayo haifai. Ukiangalia zile sababu ambazo zilichangia sana sana yeye kupata kifo ni kwa sababu ya uchapishaji wa taarifa fulani na kumhusisha yule DIG pale katika akaunti yake ya X pale.
Mhm.
Na ukiangalia Ukiangalia dunia ambayo tuko nayo saa hii na ukiangalia katika taifa letu la Kenya, we are in a democratic country ambayo kila mtu ana nafasi ya kuzungumza kile anachokiona kama hakiuki ile inaitwa sheria.
Mhm. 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 Mhm.
Na kama anakiuka sheria na amezungumza ama ameliandika jambo fulani katika ile mitandao ya kijamii, kuna njia ambayo inafaa yeye kukuwa dealt with. Haiwezi kuwa ya kwamba kuna mtu ambaye ni exceptional akikuwa mentioned in a particular thing.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuangalia mtu kama Albert Ojwang kupatana kifo chake kuandika tu habari fulani na inaletea na inachangia kifo chake ambacho ni cha huzuni sana, ni kuonesha ya kwamba katika taifa la Kenya tuko na watu ambao pengine wana ile kuona ya kwa sababu wako katika nyadhifa fulani, wanajiona kupata ya kwamba wao wako above the law, ambao haifai.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu hawezi uniambia tu mtu atakuja kwenyu nyumbani akwambia kwamba akuje askari wakuja wakushike, ile hadi hawajakusummon na haujaambiwa makosa ambayo umeifanya, na nyumaye ukuje upokee kifo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiangalia hiyo kesi yote imekuja na umeona Wakenya wengi wamejitokeza na kulaani kitendo hicho, na umeona kwamba kumekuwa kukitokea hadi demonstration sana sana katika kaunti ya Nairobi, na ukaona pia kukakuwa na ile mambo ya gari kuchomwa, ambapo tukiangalia kwa njia nzuri si kama vile ilikuwa ni demonstrator wale, ni kama ilikuwa tu kitu ambayo ilikuwa ni instigated tu na watu fulani kujaribu create an image ya kuoneshana ya kwamba zile demonstration ambazo zinakashifu kuwa mauaji ya Albert Ojwang hayafai.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam.
So mimi najiuliza, je, kama taifa la Kenya na kama NPS, the National Police Service, je, watazidi kuhudumu hivi kwa kusema kwamba kama watu fulani watakuwa wanauliwa kiunyama?
Mhm. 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 Mhm.
Na je, are the young people going to be killed this way?
Mhm.
Because we are in a country ambao tunafaa to express. Mtu akifeel kwamba amefinyiliwa mahali, lazima tukuzungumzie.
Mhm. Mhm.
So ni swali ambalo tunafaa tujiulize, and then we need to see in a position ya kwamba kama ule DIG ambaye amehusishwa sana, kwa sababu ameonekana jina lake likitajwa sana na kuhusishwa na ili ambapo hatuwezi tukadhibitisha, lakini jina lake limetajwa.
Mhm.
Kama limetajwa ni vizuri, mimi naweza sema nafasi nzuri anaweza fanya ni kwanza ajiondoe katika nafasi yake, kuruhusu uchunguzi kufanyika
Mhm. Mhm.
Kweli kabisa.
so that Wakenya wapatwe na ile radhi na kuona ya kwamba wanaamini taifa lao na wanaamini kwamba waone ya kwamba their constitution ambayo inafuatiliwa to the latter.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini kuendelea yeye kuhold office na kunini, kwa sababu ukiangalia hichi kifo, na jana nimeona katika mitandao ya kijamii na katika vyombo vya habari ile CCTV ilitoka katika ya Mbagathi Hospital kuonyeshana jinsi ambavyo walimpeleka katika hospitali, na inaonekana kwamba ni kama alikuwa ashaaga dunia.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
Na unaangalia unaona ni kutry tu kucover up na kutafuta kitu ya kucover kuoneshana ya kwamba alipelekwa hospitali na ndio maana akafa, lakini imegundulika ni kwamba alipelekwa hospitalini ambapo alikuwa amekufa.
Mhm.
So the deputy Inspector General of Police, I think mimi naweza sema ya kwamba anafaa ajiondoe katika nafasi ambayo ana hold, kwa sababu Wakenya wengi wamekashifu jambo hilo na niye amehusishwa sana.
Mhm. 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 Mhm.
Ajiondoe ili kuruhusu uchunguzi kuendelea ili tupate imani na National Police Service.
Mhm. Haya. Sawa. Na vile vile pia tukiendelea msikilizaji pale kwa ndani ya 001 FM na kikosi kiwa cha Wingu la Siasa. Na vile vile tukiangalia hii kesi kuna jambo moja tu pia ambapo naona kidogo vyombo vya habari pamoja na watu wengi tu tumekosa maybe the right words, kwa sababu cha kwanza Albert Ojwang ni mwalimu. Ni mwalimu pale, na tunajua walimu kitu wanafanyanga ni kurekebisha. Walimu wanatoa uongozo pale. Mwalimu si mtu anaweza ona makosa kanyamaze, na sisi pia kama Wingu la Siasa tukiwa tuko na privilege kuwa na mwalimu katikati yetu, hata kusikia mwalimu kando kuwa mwanahabari ameenda tu akarekebisha mtu na mambo kama hayo kamtokea.
Privilege.
Nimeona watu wengi wanamuita mwanablog yako blogger yule.
Alikuwa mwalimu.
Alikuwa mwalimu, hakuwa blogger yule.
Yeah.
Ni ile once in a while akiona kitu kenye kina affect watu anaeleza opinion yake, anasema ukweli pale.
Kweli.
Tukienda kwa mwalimu, yes.
Kwanza kabisa asante kwa fursa hii, nahodha Bwana Tovido.
Mhm.
Kwanza kabisa ningependa kutuma rambirambi zangu kwa familia ya Bwana Ojwang, kwa sababu Ojwang ni mwalimu mwenzangu ambaye alikuwa mwalimu wa somo la Kiswahili na dini.
Mhm. Mhm.
Amefuzu pale chuo kikuu cha Pwani, akaenda kupata kazi upande ule wa bara.
Mhm. Mhm.
Basi nataka kusema kwamba kwanza kabisa walimu tuna ghadhabu.
Mhm. Mhm.
Kisha pili tunaangalia hizi board ambazo zinasaidia ama kupigania walimu, kwa mfano KUPPET, hatuioni katika swala hili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mbona imenyamaza? Iko wapi?
Mhm.
Kwa hiyo natuma sauti yangu kwa hii bodi inayotupigania ambayo kila mwisho wa mwezi inatukata pesa.
Mhm. Mhm.
Iko wapi? Mbona haiongei kuhusu hili swala?
Mhm. Mhm.
Kisha nikizidi kusonga zaidi, nadhani ni wakati wanahabari wenzangu tukubaliane kwamba mwalimu anahitaji kulindwa.
Mhm. Mhm. Naam.
Na kama itawezekana basi mwalimu atafutiwe usalama, kwa sababu tumeona kwamba sio huyu bali walimu wamekuwa mara kwa mara wanakuwa attacked, wanauawa pasi na kustahili kifo.
Mhm. Naam. Naam. Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo naona kwamba ni jambo la uchungu, mwalimu katika umri mdogo ambaye amebeba ndoto nzito anauawa katika mikono ya wanaotulinda sisi ambao ni askari wetu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo hili naona ni jambo ambalo kiukweli linahitaji kukemewa, na kama alivyosema MC Furaha, mimi moja kwa moja ningesema kama mwalimu huyu bwana DIG
Mhm. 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 Mhm.
Langat angejiondoa kidogo, akapisha uchunguzi ukaendelea, kisha baada ya uchunguzi kama atakutwa hana makosa akarudia kiti chake.
Yeah. Mhm. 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 Mhm.
Endapo ana makosa basi akajiondoa na hatua za kisheria zikachukuliwa.
Mhm.
Ningependa kufananisha huyu mwalimu na yule ni vipindi viwili vilivyopita tulikuwa tunaongelea mbunge wa
Mhm. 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 Mbunge. Mhm.
aliyeuawa.
Naam. Mhm.
Na uchunguzi ulienda kwa kasi sana na wakaweza kupatikana wale waliohusika.
Sana. Mhm.
Mbona huyu mwalimu uchunguzi umeenda polepole sana?
Mhm.
Ina maana mwalimu hathaminiki katika jamii. Kwa hiyo ni jambo ambalo pia walimu linatuchukiza, na sio mwafaka kutangaza hapa, lakini nimewahi kusikia kwamba walimu wanataka kuliinukia kutokea hapo, wainuke na waweze kudai haki yao kupitia hili jambo, kwa sababu ni kama wametolewa muhanga na wale wanaofaa kuwalinda wanawatoa muhanga pia.
Mhm. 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 Mhm.
Sababu ni jambo la kushangaza, ndani ya seli ujigonge mpaka uwawe.
Mhm. Ujigonge. Na pia vile vile katika nilikuwa naona katika the penal code, one of the biggest crimes ni mtu kutoroka katika kifungo cha polisi, na pili ni kufariki katika the police cells pale.
Yeah. Police cell, yeah.
Yeah. Na vile vile tumeona kulikuwa na a lot of faults, CCTV not working. Yani in short, kama in a layman's language, mtu yote mwenye yani hana ufahamu tu, ukiangalia unajua kweli ilikuwa ni cover up pale, kuna mchezo.
Yeah. Yeah. Hapa kuna mchezo.
Kuna mchezo.
Kuna mchezo, ni kweli kabisa.
Yes. Tukienda kwa ndugu yangu pale Bwana Upuk, tumekuwa tukiona viongozi ambao wanaongoza idara mbalimbali za asasi za usalama wakiwa katika bunge la kitaifa pale. Tumeona DCI boss akiwa pale, tumeona Minister of Interior Security akiwa katika bunge pale. Vile vile tumeona Bwana Kanja pia vile vile alifika pale, na tuliona viongozi wakitupiana kidole cha lawama, kama mnafuatilia pale. Vile vile tukiona IG Kanja pale akitupia DCI lawama, DCI wakijaribu kutupia lawama pale vile vile before, and tumekuja kuona kumbe through CCTV vile MC Furaha amesema pale, ni kuwa hata inakaa tu alifikishwa kama ashafariki. This image yenye the police wana show to the public.
Yeah.
And one thing nadhani pia the government hairealize, tunaona hizi vitu wananchi wanaangalia.
Wanaona
Tumeangalia watu wamekuwa wakifuatilia sana katika bunge, watu wakisema hawajui. Na vile vile on the same tu tukiangalia the rage ambayo watu walikuwa nayo katika maandamano yaliyofanyika katika kaunti ya Nairobi pale, tuliona wananchi wakijaribu hata kuvua balaklava maskari. Tumeona wananchi sasa wamechoka kwa sababu ya kukosa kuelezwa. Imekuwa sasa ni kama mchezo pale. Tumeona vile vile tukiwa tuna discuss kisa serious sana, tukitaka Interior CS atueleze kuhusu kifo cha Albert Ojwang, tunaona kuwa inageuka personal between yeye na Cherargei senator bana.
na
We are serious, we want to know. Bwana Upuk, unasemaje?
Yes. Mi kwanza ningependa kushtumu ile kitu ambayo ilifanyikia Albert Ojwang, na kwamba ningependa kusema kitu moja about the National Police Service. Our National Police Service needs a serious reforms, kwa sababu ukiangalia katika duties za polisi hapa Kenya as stipulated in the constitution ni kwamba first duty is to protect life and property. Na hiyo life ndio unapata kwamba hiyo life ndio hakuna protection yoyote, kwa sababu ukipata kwamba mtu alichukuliwa kwao kule Homa Bay akapelekwa Nairobi, alafu polisi wanatoa ripoti kwamba alijigongesha ukuta, alafu akakimbizwa pale kwa hospitali ya Mbagathi. Then CCTV baadaye inatokea kwamba jamaa alifikishwa pale kama amekufa. So unapata kwamba our National Police Service, they need a serious reforms because it's like the police hawaelewi duties zao kwa raia, kwa sababu tukiangalia previous occasions kama maandamano ya June 25th, unapata kwamba police were using live bullets on citizens, ambayo kitu ambayo pia hairuhusiwi. So unapata kwamba polisi wetu ni kama hawaelewi kazi yao ni nini, ama pengine hawaelewi jukumu lao kwa wananchi ni kama ni. Sasa tunafaa tukombe National Police Service as a whole needs a serious reform, and they need training and fresh training and education in terms of dealing with normal citizens, kwa sababu unapata kwamba jamaa wanatumia live bullets kwa waandamanaji ambaye pengine hata hawakubeba silaha. So unapata vitu kama hizi ndio unapata inachangia kukosa uaminifu katika idara ya polisi. Tukiangalia Inspector General mwenyewe, mtu ambaye anaheshimika, anaenda pale kwa press briefing anasema kwamba Albert Ojwang kajigongesha ukuta mwenyewe. Albert Ojwang kajigongesha ukuta mwenyewe. Alafu baadaye ripoti inatoka kwamba kutokana na upasuaji, ripoti inatoka kwamba Albert hakujigongesha bali ni kama alipitia fulani. Sasa unapata kwamba idara ya polisi haielewi kwa sababu allegations ni kwamba Albert Ojwang alichapisha, alifanya ile kitu ambayo inaitwa false publication, ambaye kwa lugha ya wanahabari ni kama defamation. Ile defamation. Na defamation iko na sheria yake. Iwapo Albert Ojwang alifanya ile kitu ambayo inaitwa defamation, kuna legal process ambayo inafaa ifuatiliwe. Na je, hiyo process ilifuatiliwa? Kuna pengine alikuwa summoned pengine mahali. Ukifuatilia vizuri hakuna mahali Albert Ojwang alikuwa summoned. So my opinion is that the whole National Police Service, they need a serious reforms in terms of them knowing their mandate and duties towards the citizen, because they are no longer protecting lives, they are taking lives.
Yes, and kidogo tu, kwani bwana Puk bado hujapatana na polisi wema pale mali?
Unaambiwa embe moja ama samaki moja ikioza basi inaharibu ile nini nzima.
Lakini pia Lakini pia pale tukiendelea vile vile tuko na mapolisi ambao wanajielewa, kwa sababu pia mimi nimepatana na wenye wajielewi, na pia kuna wale pengine wenye wanajielewa pia mimi washanishangaza kwa sababu vile wanakuhandle, vile wanakuongelesha. Na swali ni je, tukiuliza maybe the same question yenye aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa anaongelea akisema kuwa nani junior police officers kwa vile junior police officers wataweza kujiprotect from puppetry from superior officers, eh? Je, tukiongelea National Police Service, tukiongelea miscommunication, tukiongelea extrajudicial killings, je, sana sana uozo uko wapi? Katika the superior officers Ama the junior officers, kwa sababu tumekuwa tukiona constable mbali mbali wakihukumiwa, kama hiyo kesi ya Albert, kuna constable mwenye alikuwa on duty aliweza kukamatwa pale. But je, junior officers wetu wanafanya kazi? Kwa sababu mimi ni kwa ground nimepatana na very nice junior officers. Swali likiwa linabakia hapo mwalimu, tukiweza kuangalia, je, ni superior officers ambao ndo wapotovu pale, kwa sababu tunajua police nayo wana very disciplined, wanachukua orders from above. Tatizo tuko nalo pale katika superior officers ambao wanapeana order pale, ama pia junior officers pia wenyewe wanaweza kuwa wanajifanyia mambo wewe wenyewe, kwa sababu ni ngumu sana nadhani for a junior officers to take such action, drive all the way from Homa Bay.
Mwanzo inasemekana wife wa Ojwang anasema walipofika mahali wakapumzika, alinunuliwa snacks. Kwa hiyo inamaanisha the junior officers walikuwa wazuri kwake.
Wazuri, yeah.
Yeah. But kufika alipokuwa booked police station akaingizwa cell, ndio vitimbi vikaanzia hapo. So kabla niendelee hapo, nataka kurudia alichosema brother Opuk, kwamba vile vitendo anavyofanya police officer, sisi kama wananchi tunaona, na tunapoona ujue tunajifunza vitu vingi.
Yeah.
Ni kama mtoto mdogo huwa anajifunza kutoka kwa watu wakubwa.
Naam.
Kwa hiyo kitu chenye naona tunajifunza kama Wakenya ama kinazaliwa ndani yetu ni kwamba kesho nitaona jambo ambalo linafaa kusemwa, mimi ni nyamaze. Kwa hiyo tunasema wanaua ile kitu tunaita whistle, yeah.
Naam. Yeah.
No, not public trust, but for me to be a whistleblower, hiyo inauliwa kwamba mimi nitaona jambo bovu lakini sitasema kwa kuwa naogopa kuuawa, si ndio?
Wale ma whistleblower. Yeah. Yeah. Naam.
Yes, Bwana Furaha.
Furaha.
Okay.
Furaha. Muda bado uko.
Sema kitu.
Okay, kuna jambo ambalo ningetaka this discussion ya kifo cha Ojwang tuiangalie, na ninaangalia na mtazamo tofauti. Ukiangalia Ojwang ni mtu wa miaka ni kama Gen Z. That one, I think 31 years kama sijakosea.
Yeah.
Huyu ni mtu mdogo ambaye ni kijana ambaye anategemewa na taifa kwa njia kuu.
Mdogo sana.
Na ukiangalia siku za hivi majuzi umeona vifo vya Gen Z vikitokea. Na ukiangalia serikali ambao imo ya serikali ya William Samoei Ruto, umeangalia vifo vya Gen Z vilivyofanyika.
Vikiendelea.
Naam.
Serikali ilikuwa inaulizwa kuhusu vifo, anasema kwamba hakuna vifo vinafanyika. Wakiulizwa mara ya pili wanasema ya kwamba kuna vifo vinafanyika ila wanawajibika kuhusu hilo. Nyumaye unakumbuka wakati akiulizwa Rais William Ruto anasema kama akiulizwa kuhusu kijana fulani ambaye amekufa, anauliza kama yuko uhai ila hali
Naam.
Yuko hai.
ameuliwa.
Yeah.
Unakumbuka juzi wakati ambapo kama sijakosea, kuna kiongozi fulani wa taifa fulani ambaye alikuwa katika taifa la Kenya, na baadhi ya mtangazaji mmoja aliuliza kuhusu vifo vya Gen Z, na Rais William Ruto alisema vipi?
Naam.
Ya kwamba wale Gen Z ambao waliuliwa inasemekana kwamba wamerudishwa, kuna wale abducted Gen Z wamepelekwa katika wazazi wao.
Wamerudishwa.
So mimi naweza sema hivi, tukicelebrate Father's Day, Rais William Ruto ni kama father figure wa taifa la Kenya.
Kweli.
Anything that happened to this country, he must be accountable.
Yes.
Na ukiangalia mambo ya Gen Z, jinsi ambavyo serikali yake vivyo ambavyo serikali ilicheza na kuleta all the way wakikataa kuhusu vifo vya Gen Z, ni wakati, kwa sababu Albert Ojwang is a Gen Z, is one of us, na ni young person. So it is up to mimi nikiangalia hili jambo, kwa sababu kusema mambo ya NPS, National Police Service, DIG ambaye anakuwa selected by the President William Ruto. President William Ruto has powers kusummon DIG.
But.
So that is why I want to get to a point ya kusema ya kwamba President himself, he can be able to deal with this once and for all.
DIG.
In which way?
Yeah.
Kwa mfano, wao ambao wametajwa katika hizi kisa cha kumua Albert Ojwang, he has the powers. Kama ni DIG, kama ni IG shida, kama ni nani, he should deal with them, because kwa sababu si mara ya kwanza tumeona hili. Hatuwezi zungumzia Hatuwezi angalia in terms of integrity maybe the young officers ambao wanaingia, kwa sababu wale wana receive instruction kutoka kwa wakubwa wao. Wakubwa wao pengine ni akina nani? The Inspector General of Police, the DIG, ambao wao ni watu ambao wanakuwa selected by the president.
Yeah.
So the president has the constitution ambayo inatugovern ya Kenya imempa powers za kuselect wale IG na nini, yeye ndo ana select wale ili aweze kupitishwa na bunge. So mimi naweza sema kwamba president ako na powers siku ya leo, so kama yuko na yuko radhi kuhakikisha kwamba tunaona uwajibikaji katika National Police Service, he should be in a position kutumia ile powers yake kuhakikisha kwamba DIG Langat is not in office so that ule uhaki uonekane.
Yes, kidogo tu, kidogo tu.
Mimi
Kidogo
Wachilia
sawa.
tu.
moto.
Let me tell you something. I think we should not politicize this incident of Albert Ojwang's death because nataka tu kumkumbusha rafiki yangu MC Furaha kwamba vifo hizi kutokana na police brutality zilianza hata enzi ya the regime of
Yeah.
Tukumbuke tunazungumzia Albert.
Uhuru Kenyatta. No, no, si ndio nakuleta hapo pole pole tu.
Unajua okay.
Zilianza wakati wa regime ya Uhuru Kenyatta.
Hayati.
Ushaona? Hata wakati maandamano ya wakati Raila Amolo Odinga alikuwa akifanya maandamano yao pale na Kalonzo Musyoka, kuna vifo ambazo zilitokea. Ni kwamba idara ambayo imetufeli kama nchi ni kwamba IPOA imetufelisha kama nchi, kwamba imeshindwa na mandate yake ambayo ilipewa na constitution. Ndio maana unapata kwamba polisi hawafanyi kazi yao kama idara ya polisi.
Naam.
Unapata kwamba hizi incidents of police brutality zina increase. Na je, tunaweza ziepusha vipi? Idara ambayo inasimamia utendakazi ya polisi ambayo ni IPOA inafaa ifanye kazi yake, lakini tukianza kusema kwamba this regime wamefanya hivi, this regime, ni kama tuna politicize, we are
Okay, mimi sijasema,
And
politicizing these incidents.
okay, sijasema regime. I think the point ambayo mimi nataka kusema, and I think my point is very clear.
Kwani nani
It's clear, yeah.
Okay, point
anaongoza this regime?
Ngoja ngoja ngoja
yangu ni
Nani
kwanza MC Furaha.
okay.
anaongoza this regime?
Shikilia, shikilia kiasi.
Okay, jambo ambalo nilikuwa nataka kulileta, jambo ambalo nataka kulileta hapa ni ya kwamba Rais William Ruto
Ehe. Ehe.
Yeah.
kwa sababu he is the president of the Republic of Kenya.
Sure.
Yeah.
He is jambo likifanyika pale nyumbani, huwezi niambia Opuk pale, maybe pengine wako pale nyumbani, jambo lifanyike, baba ndo anaulizwa, Opuk mbona ako wapi wakati huu, mbona amefanya hili?
But Ndio.
Kwa hivyo kumaanisha the president has the mandate to protect us, kwa sababu yeye ndio ako katika powers wakati huu.
Yes. And Yes.
Ndio maana ukiangalia kwa mfano, tumeona kwa hii kesi kuna baadhi ya junior police officers ambao wamekuwa ni kama taken into, ni kama wao ndio wamekuwa sacrifice, wamesacrifice arraigned in court.
Wameshikwa tu, wamekuwa arraigned in court, yeah.
So okay, it's a way, lakini ukiangalia the real people ambao wamekuwa included, in fact ukiangalia the information ambao Ojwang aliandika, it was about the DIG. He alikuwa na
Yes.
DIG, yeah.
information ambao alipeana.
And
So kumaanisha ya
Macharia.
yes, and
kwamba it is kumaanisha ya kwamba unajua, ngoja tuseme, let's call a spade a spade.
A spade, a spade.
Tukiangalia kwa kuongea ukweli, kumaanisha ya kwamba chances ya kukua kwamba Ojwang ameshikwa na ni serikali ambayo imemshika na kifo kimetendeka pale, lazima ikuwe they were big fish ambao wako included na our big fish.
Haya, tumekusikia. Tumekusikia MC
Okay,
Kidogo tu.
Furaha.
now big fish, na our big fish, na our big fish, the only
Nataka nimjibu.
Nitazima mic, nitazima mic.
person, okay, our big fish, the only person ambaye ako na powers za kudeal na wao, na ili tuone na tuamini, kwa sababu mtu ambaye anaweza tufanya tuamini ya kwamba serikali yuko ready to deal with Gen Z, vifo vya young people kukua
Vya Gen Z.
Yeah.
kuuliwa, ni President William Ruto.
President.
Haya, tumekubaliana na wewe.
So let him deal with them. Yeah.
Mwalimu.
Ninataka kuongezea alipokuwa anasema Bwana Furaha kwamba ni ukweli anachokisema kwamba rais ana uwezo wa kusimamisha haya maandamano, kwa sababu tukiona maandamano kama yataendelea na wanapoenda kuandamana wanasema nini? Wanasema Langat ang'atuke, Langat ang'atuke, Langat ameua Ojwang. Kwa hiyo maandamano yanapoendelea tutapata kwamba rais atajitokeza baada ya kwamba shinikizo limeongezeka, amwambie Langat, emu nenda pale, pisha uchunguzi.
Naam.
Kwa hiyo kabla ifikie hapo kwamba wengine wauawe, kwa sababu niliona kwa Facebook kuna mmoja alipigwa was it a bullet kwa jicho.
Naam. Hapo.
Kwa hiyo Kunao wengine wenye wanaumia. Sasa kabla tupishe wengi waumie, si tunaweza tukasema kwamba Lang'ata banduke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na nikiongezea ama nikimalizia, samaki huanza kuozea wapi?
Mhm. Mhm.
Kichwani.
Samaki huanza kuozea kichwani.
Kichwani. Mhm.
Kwa hiyo leo ukija kutuambia kwamba samaki ameanza kuozea kwa mkia Bwana Opuk,
Nakataa.
Mhm.
itakuwa uongo.
Uongo.
And on the same, upo ukishikilia kiasi, MC Furaha kwanza, I agree to disagree.
Kwa sababu yes.
Kitu cha kwanza, nadhani tukiongelea extrajudicial killings in this country na Gen Z abductions, uko very right. But wakati tunaongelea Albert Ojwang case specifically, nadhani unakosea kwa sababu tukiangalia DIG of police ni kama any citizens, alienda aka make claim, but you know vile tumesema in this case ya Albert Ojwang hatuwezi tukalaumu rais. Tunaweza laumu rais kwa sababu ya the environment yenye imekuwa created around the National Police Service na abductions, kwa sababu hakuna accountability. Kwa sababu tukiangalia Bwana Langat yeye ndo alikuwa mshtaki mkubwa wa ile kwa sababu ya defamatory remarks. Na kijana aliendewa mpaka huko na kufariki katika mikono ya polisi, but accountability is when president is able to fast track the process kama vile alifanya wakati wa mbunge Kasipul.
Yeah,
Tungeona the same energy. Mahali mimi nakubaliana nayo ni hatujaona the same energy kutoka kwa rais na vigogo serikalini.
energy, yeah.
Lakini ukianza kusema kuwa Rais William Ruto kuwe accountable for this particular case, mimi nitakataa. But
Mimi
No.
nitaagree wapi tena? Sikiza, sikiza. Si umeongea umemaliza.
No.
Relax. Umeongea umemaliza, relax tu. Naona pia muda unatupia kisogo, tutakuwa tunaenda, tutakuwa tunakuja katika lisaa la pili pale msikilizaji na kuzidi kuzungumza. But nikimalizia tu, the only thing, kitu cha kwanza Opuko amesema ni ku avoid more demonstration. Wakenya wamekuwa wakililia Lagat aondoke mamlakani.
Yeah.
Kama amekataa kujiuzulu, hapo rais ndo anaingilia. Kama investigation zimekuwa slow, wanatupiana vidole vya lawama, rais ana fast track the process kama vile al fast track na nguvu yote ile wakati mbunge Kasipul aliweza kuwa shut down pale.
But
But accountability ni kuanzia, kwa mfano leo hivi tukipea, mbona tu kuita Joho pale bungeni tuliita Interior Minister of Security Murkomen, kwa sababu rais akikupatia cheo ama ukipewa uongozi katika serikali, the environment yenye serikali inatengeneza, yale mazingira, kwa sababu vijana wamekuwa wakiabductiwa, vijana wamekuwa wakipoteza maisha na hakuna kitu imekuwa ikitokea, kama vile ndugu yangu amesema IPOA ikiwa ndo the main body pale ya kuhakikisha kuwa accountability on the police ikiwa imelala kazini, ndio maana hii environment inakuwa ni rahisi sana. Tulikuwa tunaona polisi wamejaribu kucover kifo cha Ojwang but imeshindikana. Lakini accountability inaanzia wapi? President huwezi mlaumu hapo. Kitu tunaweza mlaumu ni vile ndugu yangu amesema, anaweza fast track the process na pia anaweza kuensure there is no much damage.
Lakini
Macharia, kidogo niongeze tu, kidogo niongeze. Mahali ambayo ningependa kurekebisha mwenzangu ni kwamba angesema kwamba rais alipokuwa anataka upresident alisema kwamba he will end extrajudicial killing and weaponization of state agency.
Yes.
Ushaona? Hapo ndio mahali rais anafaa alaumike. Lakini tukianza kusema kwamba tukianza kupoliticize Albert Ojwang ni kama hizi vifo zinaanza leo.
Yes. Specifically kwa hii kesi ya Mr. Albert.
So wacha nikwambie
Yes.
si unajua, this is about,
MC Furaha, kidogo tu, kidogo tu, shikilia kidogo.
Shikilia kwanza.
Wacha nikuelimishe kidogo. Ni kwamba we are in a democratic nation na kila kitu inafuata procedure. Ndio maana unaona Murkomen aliitwa Senate, si President Murkomen, because each ministry, each department, they have got their own cabinet secretary to be answerable to any messes under their ministry. That's why we have a minister for interior and defense, my friend.
I will tell you, kuna mtu, kina kiongozi mmoja alisema hivi kutoka Marekani, the buck stops with the president. And if let me tell you, na nitasema haya mambo yote, and I will always say, and I will always say, na mambo haya yote hadi kama tunasema kuhusu uchunguzi, kuhusu nani alifanya, kumbuka kisa kimoja kuhusu, nitakumbusha na kisa kimoja ambao kilifanyika sana na tuliona clearly. Abduction ya nani?
ya kijana ule wa Justin Muturi. Alisema vipi? Ilibidi nafasi alipigia, alikuwa amepigia wakati huo.
And
Ngoja nitumie hilo. Ngoja nitumie hilo kukuonesha ya kwamba because the president has all information, NIS, National Intelligence Service.
Yes.
So president akona access ya NIS, kumaanisha ya kwamba every day lazima apate report ya NIS. So and this is among things ambazo pia yeye anafaa apokee na ajue na apate information kuhusu kile ambacho kinatendeka. Kuhusu case one of the abduction ya mtoto wa aliyekuwa minister wa aliyekuwa attorney general na pia public service cabinet secretary Justin Muturi. Mtoto wake alipo abductiwa, he said that when his child was abducted, mara ya kwanza alipigia nani? Minister for Interior then Kithure Kindiki, now the current deputy president. Alimpigia simu, lakini Kithure Kindiki, he was not in a position because let me tell you, as long as let me tell you,
And unajua before uendelee, naona masaa ametupea kisogo, tarudi tuendelee pale, lakini nadhani one thing tunakubaliana na wewe ukiongelea about the abduction, extrajudicial killing, but tulikuwa tukiangalia katika kesi ya Ojwang, Albert Ojwang case specifically, kwa sababu unajua hata kama unakuja hapo umeanzia mbali sana, unaona.
okay, I'm coming to that point. No, I'm coming. Unajua sianzi mbali kwa sababu
Unajua ukitaja Muturi, it's like you are politicizing the whole matter, unaona.
okay, I'm not politicizing. I'm not politicizing Tovido.
Tunaongelea mwalimu mmoja aliandika defamatory remarks about an DIG, very simple, unaona.
Tovido, I'm not okay. Oh, Tovido. Okay, Tovido, I'm telling you, okay, abduction ya son of Muturi.
Wacha nikwambie, the only thing president anaweza
Did it happen in different government?
Where was the evidence, my friend?
No, okay, no, okay, no, let me say this.
Where was the evidence?
The abduction of son of Muturi, did it happen in a different government or the same government?
The same
Is it
The same
government.
the same government that the president claimed that those children who were abducted were taken back to their parents?
government.
You know? Did it happen? How did the president know? Who are those children ambao walikuwa abducted?
So
I want you to answer. I want you to understand this so that you get to a point of, sometimes it's not good to we call me by the way, calling a spade a spade will make okay.
And unajua one thing, Mr. Furaha, wewe unadhani you think that we don't agree. Tunakubaliana na wewe kabisa. We agree, but kitu wewe hutaki kuunderstand, wewe unakimbilia kuwekelea kidole cha lawama kwa rais.
Set me okay, me I want me hadi simwekelei rais.
Unaona? Wacha nikwambie, this government, it does not comprise of one person peke yake.
Okay, it comprise, let me tell you the day, okay, you know it
Unaona? Wacha nikwambie, wewe sahii, wacha nikwambie, the environment that this government breeds, watu wanadhani they can get away with everything. It's not the first case, unaona?
Yeah.
Tunakubali, tukiangalia Muturi is one of the most powerful people in this country.
Yeah.
Tunaongelea a teacher in a rural area. He wrote, unajua the best thing the Lang'ata angefanya after writing the statements, angekuwa arrested, akapelekwa to Homa Bay police station, ikaenda kotini. Very simple.
okay, I agree with all that.
But because they know they can get away with that, and one thing,
I agree with all that, but the point ambayo tunasema ni kifo kishatendeka, kwa mfano kishatendeka.
kifo kishatendeka.
Now how, okay, the person who can be at a point ya kuoneshana ya kwamba no any other police officer ambaye anaweza fanya his killing.
Anaweza
That's where the president comes in sasa.
We are after looking, okay, we should discuss, okay, we should be discussing in a point ya kusema ya kwamba kifo kishafanyika, but we don't want any other killing.
That's where the president comes in. That's where the president comes in. Kishafanyika.
And who has the powers and the key na button ya kufinya kusema ya kwamba
Yes. Yes, is the president,
the president.
any death, kwa sababu kama vile ambavyo amesema ministry ambayo iko answerable ni Ministry of Interior, si ndio?
is the president. Hapo tuna agree. Hapo tuna agree. Yes.
Kama president is so into making sure kwamba security na kwamba ana provide security to Kenyans ambao walimchagua na ambayo amekuwa mandated in the constitution, he should first deal with what say DIG jitenge kando, CS jitenge kando, kwa sababu we need accountability.
Yes. Yes.
We are not after sijui you are after
Yeah, sure.
Yeah.
the ministry, because this thing itapotea tu hivyo na hatutapata haki.
Yes.
But the end of the day, we want to have no any other case of any other person being killed the same way ambayo tumeona na Ojwang.
Aya. Yes. Kabisa. Aya. Tutakuwa tunaenda madukani pale, msikilizaji, ikiwa ni Wingu la Siasa pale, kama ndo unaungana nasi ndani ya 001 FM, ikiwa ni wachanganuzi wako tu katika studio pale, ikiwa studio imewaka moto pale, tukijaribu tu kuelewa vile vile kuangalia nchi yetu inaelekea wapi, tukiwa na wachanganuzi wetu hapa. Tutakuwa tunaenda ku madukani kidogo kupata tama la maji, tukirudi tutakuwa tunamalizia malizia na vile vile kuangalia mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea na kauli mbalimbali pia za viongozi humu nchini, katika upinzani na vile vile katika serikali pale.